Akifunga mafunzo kwa waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric, afisa mwandikishaji jimbo la Busega Michael Kachoma anawataka washiriki kwenda kufanya kazi kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha vyema zoezi hili la kitaifa.
Mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili kitaifa, na baada ya ninyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika mafunzo haya, elimu na ujuzi mlioupata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na kwa vitendo yale yote mliyofundishwa. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliyopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo iliyotolewa na Tume.
Waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric wanasema mafunzo haya yamewajengea uwezo utakaowawezesha kwenda kufanya kazi kwa ufanisi.
Haya mafunzo yametusaidia kupata uelewa, kwanza kujua kwamba mtu anayehitaji kuandikishwa kwenye daftari la kudumu ni nani, kwamba tunasema kwamba awe ni raia wa Tanzania, awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini pia wapo wale watu ambao wanahitaji kuboresha taarifa zao, ikiwemo labda mtu alihama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine au wilaya au kata. Kwa hiyo haya yote tumeelekezwa na tumeelewa vizuri, na hivyo tupo tayari kwenda kufanya hii kazi.
Tunaona kwamba hata haki zimezingatiwa kwa kuangalia watu kwamba kuna watu wazima, kuna walemavu, wapi wote wamepewa vipaumbele na jinsi ya kuwapa huduma bora ambayo itasaidia kufanikisha zoezi hili linaloenda kuchukua siku 7 katika wilaya yetu.
Mzunguko wa nne wa uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura utaanza Septemba 4 hadi 10, 2024 kwa mikoa ya Simiyu, Mara na sehemu ya mkoa wa Manyara chini ya kauli mbiu isemayo "Kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora."